Kuwa na Yesu, eli kuwa na Yesu, eli kuwa na Yesu, eli kuwa na Yesu. Ishi na Yesu mimi, duniani na Yesu mimi, maisha na Yesu mimi, ishi na Yesu mimi, maisha niishi mimi, ishi na Yesu tu, ishi na Yesu tu, ishi na Yesu tu. Nishinde hekaluni mimi, waza wema wake, waza wema wake, waza wema wake, waza ukarimu, karimu wa Yesu, waza hekima, hekima ya Yesu, waza hekima, hekima ya Yesu mimi, waza hekima, na waza hekima tu, tena nashangaa na ule upendo, tena nashangaa na ule upendo, upendo wa Yesu, upendo wa kweli, upendo wa dhati, upendo wa Yesu, upendo wa kweli, he, upendo wa dhati, he, he, Yesu mimi, oh, na Yesu mimi, Yesu mimi, Yesu mimi, ishi na Yesu mimi, ishi na Yesu mimi, ishi na Yesu mimi, niende na Mwanza, niende na Mwanza, salimie Wasukuma, salimie Wasukuma, e mlimola, o mlimola, o mlimola, o mlimola, Wasukuma mlimola, ah mlimola, oh mlimola. Eli kuwa na Yesu, eli kuwa na Yesu. Ninawasalimu pamoja wote katika jina la Yesu. Kwanza nasema shalom, na pia nazidi kuomba wakati sasa taifa letu linapitia mtihani mgumu wa magonjwa, gonjwa la mlipuko la corona, lakini turejee maneno ya Daudi mfalme, maneno ambayo Daudi alisema kitabu cha Samueli wa kwanza 16 na kuendelea ukisoma, wakati nchi yake imeingia katika matatizo ya kiusalama dhidi ya Goliath aliyetishia mustakabali na uendelevu wa taifa lile. Wakatafuta mtu shujaa atakayemkabili, hawakumpata. Baadaye akajitokeza Daudi, na tukumbuke Daudi alikuwa kijana asiyezidi miaka 20. Hana ujuzi wa vita, hana uzoefu wa vita. Baadaye mfalme Sauli akaambiwa, akapewa taarifa kuna kijana ametokea wa kabila la Yuda, wa nyumba ya Yese. Anasema yeye ana uwezo wa kumpiga huyu Goliath na kuliondoa taifa aibu hii. Mfalme akatamani amuone huyo kijana mwenye ujasiri wa kuweza kumkabili Goliath anayetetemesha dunia nzima. Biblia inasema kitendo cha Sauli kuona ujana wa Goliath, hana ujuzi wa vita wala uzoefu, akamsema naye kwa huruma kwamba kijana, huwezi kumkabili Goliath. Sifa zake zinakuzidi mara nyingi tu. Huyu ni mzoefu wa vita, hacha tu kwamba ni pandikizo la mtu, lakini ni mzoefu wa vita. Tunajua shetani kwanza aliitwa Lucifer, alikuwa malaika mkuu mbinguni, kiongozi wa sifa mbinguni. Sisi mbinguni hajawahi kufika, wala Mungu hajawahi kumuona. Yeye shetani mwenzetu mbinguni alikuwa anaishi na alikuwa anazungumza na Mungu. Kiongozi wa kwaya ya mbinguni, bendi ya mbinguni alikuwa shetani. Biblia inasema aliumbwa vizuri, mbavu zake zilikuwa ndio kinanda. Alikuwa hitaji mpiga kinanda. Kinanda kilikuwa katika mbavu zake mwenyewe. Lucifer ana uzoefu huo. Lakini baadaye kiburi kikatukuka, akajiona yeye ni sawa na Mungu. Mungu akamshusha. Kwa hiyo ana uzoefu, Kwanza yeye ni roho. Wakati sisi tunatawaliwa na mipaka ya mwili, mwenzetu anaweza kwenda mahali kokote duniani kwa sekunde tu, hata sekunde ni nyingi. Ndio maneno ambayo alikuwa anasema Sauli. Lakini maandiko yanasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, na kila fikra ipate kumtii Kristo. Ndio. Sasa Sauli akamwambia Daudi, huyu ni mzoefu Goliath, hatumwezi. Wewe umwezi kwa umri wako. Daudi akatumia uzoefu wake wa maisha ya kila siku. Baba yake alimkabidhi kondoo kama 200, 300 au anawachunga. Dubu akafanya makosa, akalivamia kundi la kondoo wa Daudi. Biblia inasema Daudi alimlalua yule dubu kwa mikono yake. Baada ya muda kazi, baada ya muda kwenda, baadaye akaja simba. Daudi anasema ni yule simba nilimlalua kwa mikono yangu. Neno kubwa ni hili. Akasema Mungu aliyeweza kuwatia katika mikono yangu dubu na simba, Mungu aliyenisaidia nikamshinda dubu na simba, ndio anaweza kunisaidia kumshinda Mfilisti huyu. Kwa hiyo akatumia jana yake kuijenga leo yake na kesho yake. Ndio maana katika Torati 10 mlango wa 10 Mungu anasema mkumbuke Bwana Mungu wako, usimsahau Bwana Mungu wako. Tusimsahau Bwana Mungu wetu kwa sababu ya kitisho cha magonjwa ya mlipuko ya korona. Tubaki na imani ile ile ya kumwamini kwa Mungu ni yote katika yote. Hata kama mimi leo mzee wa upako nikaugua korona, ndawaachia neno moja tu kwamba msimsahau Mungu wenu, endeleeni kumtegemea Mungu. Limepigwa kombola, limenikuta na sasa nalala na baba zangu. Lakini askari moja akifa sio mwisho wa vita, sio mwisho wa mapambano. Huwa hatuachi kupigana vita na maadui, kwa maana kuna askari 6 7 wamekufa. Nyie mliobaki haki, ambaye Mungu ameongezea miaka, endeleeni kupambana hali mnamwamini Mungu. Mimi sipuuzi utaalamu wa madaktari hata kidogo, kwa sababu madaktari na manesi na wanani ndio miongoni mwa njia za Mungu kuturudishia afya. Kwa maana udaktari ni zao la akili. Mtu anasomea kwa sababu ana akili. Ile akili hakuumba babu yangu wala babu yako, aliumba Mungu. Kipawa cha kwanza ambacho Mungu alimpa mtu kabla ya Roho Mtakatifu, kabla ya Biblia, alimpa kwanza akili. Ukiwa na akili ndio utajua nini maana ya Biblia, nini maana ya Roho Mtakatifu. Hasa madaktari wetu hawa wanatumia kipaji cha kwanza ambacho Mungu alimpa binadamu. Wakasoma, wakawa madaktari. Kuwapuuza madaktari na ushauri wao wa kitabibu ni kumpuuza Mungu mwenyewe. Kwa tuwasikilize madaktari wetu kinagaubaga. Najua hata mimi kwangu ni ngumu sana masharti ya corona, na ambao nalikumbukaga sana ni kunawa tu. Lakini kaa jirani wanalisahau kila wakati. Unajua bwana, huwezi kumfundisha mbwa kubweka uzeeni. Samaki mkunje angali mbichi. Utamaduni huu wa kutokusalimiana tunausikia, lakini kuanza kuisha haraka haraka sio kwamba tunataka, lakini bado haijaingia mioyoni mwetu. Na tunaomba Mungu kutokusalimiana iingie katika mioyo yetu. Tusisalimiane sasa kidogo, tuache ili kesha la shetani lipite. Yale yote ambayo madaktari wanasema tuyazingatie kwa makini kabisa, hadi tukimtegemea Mungu, hadi tukimuomba Mungu. Lakini mimi nimetoa msisitizo na ninapongeza sana makanisa mengine yote. Wiki iliyopita nilisema na wiki hii nasema tena, sisi ambao serikali imesema mikusanyiko isiyo na umuhimu hakuna, lakini serikali imeacha twende misikitini, serikali imeacha twende makanisani. Sisi tulioko makanisani, na washukuru BAKWATA, shirika la baraza la Waislamu Tanzania, chini ya kiongozi mahiri wa kiroho, shehe wetu mkuu Mufti Zuberi. Kuna mambo mle wamefunga madrasa kwa ndio kujiongeza. Maimamu wangu wamejiongeza pale, wamefunga madrasa. Nimesikia hata Zanzibar ukaaji wa misikitini wamesema mita ngapi wakae pale, ni kujiongeza, pamoja na serikali kuruhusu mikusanyiko ya kuabudu iendelee na kuheshimu mambo ya ibada, lakini bado Na sisi viongozi wa dini tujiongeze. Anglican, Dodoma na kwingine kwingi, Katoliki ya Msewe Jumapili iliyopita wameweka mita kadhaa tangu kiti hata kiti. Na hasa nasema na mitume na manabii ndio ni kama sisi mnaishi ulimwengu gani? Ibada za kanyaga majani, watu wote kanyagani majani, piteni kwenye majani wiki hii. Si wiki operation maalum ya kanyaga maparachichi. Tumesema acheni, tusiichokoze serikali, tusitake serikali ije pale itufungie ibada zetu kwa lazima. Serikali haitakubali kuwa na viongozi wa kiroho ambao hawaonyeshi ukomavu wao. Na ubaya serikali inajua walokole si ni kama dhehebu moja. Haujui kama si walokole tuna madhehebu 300 sijui 200, na kila mtume na nabii ana msimamo wake. Kwa kuwa wanaona si wote ni kama dhehebu moja, ukikosea peke yako wanafikiri sisi wote tu hivyo hivyo. Kumbe ni mjinga mmoja tu umeamua tu kwamba uendelee watu wazidi kukanyaga majani. Si kuna ukanyaga majani kuna ukombozi. Bwana, hiki ni kipindi cha mpito, tunyumbuke, tuwe na hali zote kwa watu wote. Biblia inasema tutumie hekima, tutumie ukomavu wetu kama watumishi wa Mungu, tujiongeze. Panga watu vizuri kanisani pale, nafasi hata nafasi, watu wanawe mikono, watimize yale ambayo Mungu yako ndani ya uwezo wetu, yanayotuzidi tumwachie Mungu wa mbinguni kwa moyo wote. Na mimi sishambulii mtu, nashauri tu, tena nashauri kwa dhati, tena kwa huruma. Sintafurahi kusikia kuna kanisa moja hapa Tanzania kwamba limefungiwa na serikali, maana halionyeshi kufungamana na serikali katika kupambana na corona. Tuache. Tuache kabisa. Na lingine ningeomba sana ndugu zangu wote wa kiroho, fahamuni msimamo wa Rais Magufuli wa kusema watu waendelee kusali. Kuna watu wanamshambulia, inawezekana mpaka marais wenzake wanamshangaa, maana marais wenzake wote wamefunga makanisa, wote wa Afrika Mashariki. Kenyatta kafunga makanisa, Kagame kafunga makanisa, Museveni kafunga makanisa, na ni viongozi amewakuta wakiongoza nchi yao. Yeye ana miaka 4 tangu amekuwa rais wa nchi au 5. Watamwambia bado Magufuli bwana bado hajui maana ya uongozi ni nini. Kwa hiyo rais ameitoa mwanga kuturuhusu tuabudu. Kila mtu ambariki rais wetu. Na tumuombe Mungu kabisa, Mungu, kauli ya rais wetu, msimamo wa rais wetu, simama upande wa rais wetu. Kuna watu wanataka corona Tanzania izidi, afu mashambulizi yote umpelekee rais. Wajinga fulani wamesema hapa eti corona kule Korea Kusini ilianzia makanisani. Wanaandika kabisa kwenye mitandao. Sasa unauliza kule Iran kuna makanisa kule? Yaani watu kwa jambo hili la kitaifa wanaleta udini. Iran kule ambako corona ilipiga China, toka China ikaenda Iran, kuna makanisa kule. Corona haina dini. Corona haina Muislamu, haina Mkristo, haina Msukuma, haina Mnyakyusa, haina Mhehe, haina Mbena, haina Mchaga, haina Mzungu, haina Mjapani. Tunapopigana vita na corona tuungane wote kama nchi. Sasa mimi nasema na waombeni kabisa, mimi nafahamu kuna watu wanajua maombi na wanaojua maombi sana huwa hawajitangazi. Waombaji kabisa, maana hawajitangazi. Nyinyi ndio ninawaamini sana, ambao hammo kwenye TV kama sisi. Muombeeni rais wetu. Maana sio mbona tunajitangaza tuna mawili. Kwa hiyo tunajitangaza rais atote tunamuombea ili angau tukienda tunakwenda IKULU pale kunywa chai. Iko sisi ni binadamu. Tuombea taifa, tunataka watu wajue tunaombea taifa, tupate upendeleo kwa ukuu wa mikoa, ukuu wa wilaya, upendeleo fulani fulani kama viongozi wa dini. Lakini maombi ambayo Mungu atasikia katika jambo kubwa kama hili ni yale ya sirini, yale ya moyoni, ya mtima wa moyo. Kama mtu aliyekufa yuko ndani ya kaburi anaomba, ndio tuombe. Na tukiomba hivyo taifa letu litapona na kasi ya maongezeko ya korona hivi itapungua. Lakini tuungane pamoja, kila raia, kila kiongozi wa dini mahali pake, wanaosema viongozi wetu tuyatii. Korona itaisha tu. Tutapita msukosuko, maana jambo hili ni kubwa liko duniani kote. Kawaida chombo kikiyumba, kawaida hata maandiko yanasema kuna wakati chombo kiliyumba, upepo ulikuwa mpisho. Lakini baadaye mwalimu alikuja, Yesu alikuja, mwalimu alikuja akitembea juu ya bahari, akakemea pepo na bahari, ikawa shwari kuu. Baada ya msimu huu wa kuona kupita, itakuwa shwari kuu.
Na ndoto zetu, ndoto za serikali yetu ya Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye umeme si yule imara ule wa kule Seru, itafanikiwa tu. Ni majaribu tu ya dunia. Na naomba sana tumuombee kabisa rais wetu, maneno yake yasipite ikawa ziaka kwa adui zetu. Mungu atetee kauli ya rais wetu, Mungu atetee msimamo wa rais wetu dhidi ya maadui wa ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Na naamini kabisa. Ningekuwa na mimi kidogo nataka nijimabafai, ningesema natabiri, naonyeshwa. Lakini mimi ni mtu mzima kiroho sana. Sasa na miaka 40 nahubiri Injili, sitaki mambo ya utoto, sinaonyeshwa, naona unabii ni siri yangu mimi na Mungu. Lakini naamini katika vita hizi dhidi ya corona tutashinda. Ndugu zetu wazungu kule tuwaombee. Sasa unaona kama sasa nasikia hata waziri mkuu wa Uingereza yuko mahututi corona. Sasa mimi najiuliza, mimi Kabwela, mimi naye kaa huku wapi huku nitaponaje na corona hii? Waziri mkuu na madaktari wote wa nchi kubwa amekasimu madaraka sasa kwa makamu, kwa waziri wake wa mambo ya nje. Ana corona. Lakini corona sio kubwa kama Mungu wetu. Mungu ni mkubwa zaidi ya corona. Tusiogope, tumwamini Mungu, tutii masharti ya madaktari na Mungu atusaidie. Mambo yale ya makanisa ambayo bado yanaendeleza, sio kanyaga matope, sio kanyaga nini, sishambulii mtu, usinihukumu. Maandiko yanasema, Paulo anauliza maswali, ilitokea kesi katika nchi, katika kanisa la Korinto, wa Korinto wa kwanza. Paulo anasema, je, kwenu hakuna watu wenye hekima? Hakuna watu wazima? Watu watauliza, hivi nyinyi walokole, hivi kwenu kule hakuna watu wenye hekima? Mwenzenu wote wa makanisa mengine yote wanasaidia serikali mapambano ya corona. Katoliki wameacha maji ya baraka. Juu jana walikuwa na ibada yao ya mitende, juzi sijui. Wameacha ibada ile mitende. Papa amesali peke yake Vatican. Wameacha wakati wa Pasaka kama wana ile kutawaza miguu pamoja. Wameacha Katoliki. Wamesema tuache jambo lipite. Huo ndio ukomavu wa kiroho. Hiyo ndio maana ya kusaidia nchi yako na waumini wako. Ndio. Sema wewe mzee wako, je, mimi ukija pale kanisani uingie mpaka umenao. Na Jumapili ijayo vitu tutakaa mita ngapi zile? Wewe mita ngapi? Mita moja. Na tukaa mita moja pale tunapoishia sisi, Mungu aingilie kati. Mungu atuponye. Mungu atuponye. Na wewe unaweza usiende kanisani kwa sababu kuna corona, utaratibu umeshapangwa, wewe njoo tu kwenye maombi. Alafu sasa ukifa utapelekwa wapi? Si kanisani huko huko. Wewe njoo tu kanisani tuombe Mungu. Atusaidie pamoja. Na atatusaidia kwanza ametusaidia tayari, itapita tu. Itapita kabisa. Hakuna shaka. Kwa hiyo nawaombea kila la heri watu wa Mungu, Mungu awaponye. Yaliyo mazuri ambayo nimeongea yamekubaliki, yachukue. Kama kuna mambo nimeongea umekwazika, basi naomba usiyachukue, niachie mwenyewe, na wala Mungu hatakuhesabia hatia. Yale ambayo unaona haya mzee Upako ameongea ya maana, chukua. Yale ambayo kidogo hujaelewa, niachie mwenyewe, na Mungu hatakuhesabia hatia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Taimba wimbo huu alafu tazidi kuzungumza. Lakini ningependa kusema juu ya msikose kuangalia. Watu wengi wananiuliza mzee Upako, mbona hatukuoni katika TV channel 10? Sasa nina miezi kama 6 7 nilikuwa Star TV miaka miwili iliyopita. Nimekaa channel 10 miaka mingi kama 10. Baadaye nikaenda Star TV miaka miwili. Lakini mwaka jana kuanzia mwezi wa 9 wa 10 tumerudi tuko channel 10 sasa. Kila Jumamosi saa 3:30. Saa 3:30 mpaka 4:30 tuko channel 10. Kipindi cha Tutashinda. Kwa saa nzima tuko pale. Mwambie na jirani yako, afu lingine tuna akaunti yetu ya YouTube ambayo wakati mwingine kwanza sasa nitakuwa live kwa maana ya maswali tu tunazungumza. Nasema kama una maswali niulize. Maswali lakini ya staha, ya kujenga, sio matusi. Sio sui mzee Upako. Ukiongelea amani ya nchi utasema unaongea siasa. Hakuna kusali kama hakuna Tanzania. Hakuna kusali kama hakuna Tanzania. Tunasali kwa sababu kuna Tanzania. Tanzania ikiparaganyika hakuna kusali wala hakuna kuabudu. Wala hakuna kuangalia TV wala kuchat kwenye visimu vyenu vya mitandao vyenu. Hakuna.
Mnachati hapa kwenye Instagram kwa nini? Sababu kuna taifa, kwa sababu kuna Tanzania. Yeah. Na ndio maana wakati wote nasema msibaguane kidini. Nasema hata leo usimbague mtu. Watanzania wengi ndio wafahamu mimi. Unambaguaje mtu kwa sababu ya dini yake fulani ambayo hata yeye mwenyewe hakuichagua? Kama mimi nishangaa tu nimezaliwa Mkristo. Kwa mimi nilichagua kuwa Mkristo? Babu zangu kule kina Simioni, babu wa babu zangu kina Simioni Mwakaleli kule Mission, ndio alijiunga na kanisa la Kilutheri. Wakati wa mishonari mmoja Mjerumani wakampa na jina Kinyakyusa Mwakapalila. Kwa baba yangu mwenyewe akashangaa amezaliwa Mkristo wa KKKT. Sikuchagua mimi kuwa Mkristo, nilizaliwa. Sababu ukinichukua, ukinichukia na ukinibagua kwa sababu mimi ni Mkristo, utakuwa unanionea tu. Na Wakristo wengi mlioko hapa mkuchagua kuwa Wakristo. Nasema sisi Wakristo bora sana kuliko Waislamu. Wewe ulipiga kura kuwa Mkristo. Umeshangaa tu umekuwa Mkatoliki. Hata ukiulizwa nini maana ya Katoliki hujui. Sababu wewe umeshangaa tu umekuwa Mkatoliki. Ukiulizwa kwa nini mke wako umeoa huyo mke wako, utasema wewe ulichagua mwenyewe. Sasa huyu mwanamke nilimuoa kwa sababu ni mweupe. Sio? Kwa sababu ni mweusi. Kwa sababu amesoma shule. Lakini dini yako wewe ulichagua, hujui. Umeshangaa tu wewe ni Mwangalikani. Umeshangaa tu wewe umekuwa dini fulani. Kwa hiyo kumbagua mtu sababu ya dini yake ambaye hata kuchagua ni kumuonea. Mimi leo ukanibagua kwa sababu ni Mtanzania. Sikupiga kura mimi kuwa Mtanzania. Ama tu kwa neema ya Mungu Baba, kwa mpango wa Mungu ni Mtanzania. Hata leo nikachukua uraia pengine wa Kongo, wa Kenya, bado ndaitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, mwenye asili ya Tanzania, Mkenya mwenye asili ya Tanzania. Kuna Wahindi hapa na Waiti wa Tanzania wenye asili ya India, ya Asia. Sasa kitu mtu ambacho hakuchagua afu unambagua. Sio utamaduni wetu, si Biblia, sio Torati, sio manabii wala sio Zaburi. Kwa hiyo nasema maswali yawe maswali ya kiungwana, ya kujenga, yenye yaliyokolea munyu. Ukifanya vile basi, lakini pia unaweza pia kunipata kwenye Instagram Mzee wa Upako -TZ. Unaweza kunipata pia kwenye WhatsApp, YouTube kadhalika na Mzee wa Upako hivyo. Kwa njia hii tunapeleka injili mbele zaidi. Tunatangaza uponyaji wa Kristo zaidi. Na Mungu atakuponya zaidi. Na Mungu atakubariki zaidi. Yale mengine yale tutazidi kuonyana tu. Kwa hiyo katika msimu huu tutaimba wimbo huu, alafu baada ya hapo nitaendelea. Wimbo huu unasema, Yesu usiniache, Yesu usinitupe. Kama nimekutenda dhambi naomba unisamehe, lakini usiniache. Fahari yangu ni wewe Mungu. Nimejisifu sana kwa sababu nimesema ninaye Mungu. Sisi kama nchi tunajisifu, tutapona corona, tutashinda corona kwa sababu yako Mungu. Sasa usituache, usitutupe. Ukitutupa adui atafurahi. Kama kitu ambacho amesema rais, watu waendelee kusali. Tunasema Mungu usimtupe rais wetu. Usimwache. Ukimwacha rais wetu, watu wameshaandika kwenye mtandao, sijui ameacha mikusanyiko ya dini, sijui ameacha nini. Waziri mkuu na kama hamko serious na corona, unataka wafanyaje? Serikali ifanye nini? Mtu anajikuna pale mkono unapoishia. Unataka afanye nini? Serikali ifanye nini? Imetenga sijui karantini imetenga. Imesema nini? Karantini imetenga. Wako hai hai kuhakikisha Watanzania kudhibiti mlipuko huu wa corona. Kwa hiyo nasema Mungu usituache. Akituacha Mungu adui atafurahi sana. Watashangilia, tulijua tu. Tulijua tu. Sasa tulijua yao hiyo wataenda kuhadisia kuzimu. Wakati tunaendelea kusema Mungu wetu atatupigania. Mikononi mwa wabaya wangu umeniacha na ugua mimi peke yangu, mimi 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 yo mimi peke yangu mimi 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 Yehova mimi mimi Yesu umeniacha sana, umeniacha sana, oh, Tenga sana ho. Kwa nini unanitenga mimi? Kwa nini unanitupa mimi? Mbona nakutegemea wewe tu sana, nakutegemea wewe wo, wo, wo. Umeniacha mimi, umeniacha mimi, mimi rafiki yako mimi, mimi rafiki yako mimi, mimi peke yangu mimi, mimi, mimi. Wapi nguvu zako wewe ulizoniahidi mimi? Wapi rehema zako wewe ulizoniahidi mimi? Naomba nipende bure, naomba nipende bure, oh. Naomba nipende bure, oh. Naomba nipende bure, Yesu hu mimi, hu mimi, naomba nipende bure tu, nihurumie bure tu. Kama ninakukosea Yesu, unipende bure, wo, unipende bure, unipende bure hii. Kama nimekutenda dhambi hii, naomba nihurumie mimi, unihurumie mimi, lakini usiniache, lakini usinitenge, lakini usinitupe. Adui atafurahi, adui atashangilia, adui atazomea, o wewe ukiniacha mimi, aha, mimi, mimi, aha, mimi, o. Alfajiri nitakuita wewe, asubuhi nitakuita wewe tu, usiniache mimi, aha, mimi, hi, mimi, hi, ho, mimi, hu, mimi, he, he, mimi, hu, mimi. Wewe ukiniacha mimi, adui atazomea mimi, adui atanicheka mimi, adui atajisifu mimi. Kama nimekutenda dhambi, naomba unisamehe mimi, lakini usiniache, lakini usinitupe, lakini usinitenge, lakini usinitenge, lakini usinitupe, lakini usiniache. Kwako nimejisifu mimi, kwako nimejisifu mimi, kwako nimejisifu sana, ya kwamba ninaye Mungu, ya kwamba ninaye Bwana. Ha, ha, mimi Yesu usiniache mimi, ha, usiniache mimi, ha, ha, mimi, hu, mimi, mimi. Upako usiondoe kwangu, upako usiondoe kwangu, upako usiondoe kwangu, upako usitoe kwangu, upako usitoe kwangu. Yesu, Yesu mimi, Yesu usiniache mimi, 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 mimi. Yesu usiniache mimi, naomba nipende bure, naomba nipende bure huu, naomba nipende bure tu, naomba nipende bure tu, nipende kama nilivyo Yesu, nitwae kama nilivyo wo, wo, wo. Naomba nipende bure Yesu, nipende bure wo, wo. Yesu nipende bure mimi, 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 ah, mimi, mimi, wo, mimi, wo, mimi, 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 ah, mimi, mimi usiniache mimi, naomba pende bure mimi, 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 mimi. Mungu awalinde, Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema.
Kabla sijaondoka kwa sekundi chache, Mungu ubariki nchi yetu. Jitihada zote serikali za kuliokoa taifa letu na jangwa la korona na zibarikiwe. Maambukizi yahame kuwa mengi, yawe machache, kisha yatokomee mbali, yatokomee mbali katika milango ya kuzimu. Baba, nakusihi Mungu mtukufu na mtakatifu, kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti, Tanzania uiponye. Ondoa uchafu huu wa shetani katika nchi yetu. Jitihada zetu za kufagia taifa letu dhidi ya uchafu huu wa korona kwa taifa letu zifanikiwe kwa nguvu ya mkono wako. Mawaziri wetu, viongozi wetu wa serikali, akiwepo rais wetu uliompa taifa hili aliongoze, hawalali, wanapata wakati mchache wa kupumzika. Waziri wetu mkuu halali. Tazama, tukiwaza hatuoni kesho yetu. Tunaomba tusaidie. Pigana vita hii pamoja na sisi. Imewashinda wakubwa, wakubwa inawasumbua, wakubwa kiuchumi, wakubwa kimaarifa ya utabibu. Inaelekea kumaliza mataifa makubwa. Tutaponaje sisi wanyonge bila mkono wako? Tutaponaje sisi wanyonge bila msaada wako? Ebeneza, tukumbuke. Ebeneza, tuponye. Wewe ni Mungu wetu tangu jana, naam hata milele. Usituache. Tuna maono makubwa juu ya nchi yetu. Tunaona makubwa juu ya Tanzania watakaoishi miaka 100 baada yetu, kabla hujarudi Masia Yesu Kristo. Tunusuru Mtakatifu. Tutoe katika janga hili. Tukikemea makemeo yetu dhidi ya kuzimu yawe na moto wa Roho Mtakatifu. Tukikemea makemeo yetu yawe na uhai wako dhidi ya virusi wa korona. Huko ambako vimejificha, kauli zetu zipe nguvu kuliko sheria ya maumbile, zifike kupita miamba na anga za nguvu za giza. Na kufahamu Mtakatifu, tangu utoto wangu nimekutumikia, ujana wangu wote nimefanya kazi yako. Usiniache Mungu wa mbinguni, nisaidie. Moyo wangu una sononi nyingi kwa mabaya yanayokuta ulimwengu. Amani yangu imedwea, amani yangu inaisha nguvu. Njoo Mungu wa mbinguni. Ulinena hautatusahau, umetuchora katika vitanga vya mikono yako. Tukumbuke, tukumbuke, tuokoe, tuponye, tunusuru. Nina imani kwako Mtakatifu, tutashinda na zaidi ya kushinda. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Nina imani utatuponya. Haya maji hatakuwa bure, yatakuwa na mkono wako. Maana imeandikwa, wakati Jeremia, Joshua anapigana na Waamori, wewe ulipigana upande wake. Pigana upande wetu, mfalme. Usisimame upande, uwe kinyume Mtakatifu Muumbaji, uwe kinyume na mashetani na mapepo na majini na uchawi. Kama ni biolojia ndio ilileta balaa hii, Baba, uifute kwa mkono wako wa chuma. Na kuamini sana Mtakatifu, na naamini kwa imani hii hautatupunga mkono wa aibu. Tutakuona Mfalme, tutakuona Ebeneza, tutakuona ukiinua taifa letu na mataifa jirani, ukiwaponya ndugu zetu walioko bara Ulaya, wa Afrika kwa wazungu, katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufuka. Kwa moyo wangu wote, hata huyu anayenitazama sasa, naomba umbariki, naomba umuinue, naomba umlinde katika jina lako na kwa uwezo wako mwenyewe. Kwa dhati ya moyo ninauliza haya. Shalom. Amen. Nakutakia kila heri mtazamaji.